Hivi mimi unavyoniona mimi jamaa yule nikimpiga sitakuwa keza kwa kuwa mimi naiheshimu serikali, mimi nanyenyekea. Sheria yetu inasema usimpige mtu, serikali yenyewe ndiye iadhibu. So mimi sio mwadhibuji.
Kama tunapigwa na masteward ya timu zetu, basi mimi nasema hivi, itafika hatua hao masteward na hao mashabiki wanaosema wenye mvuto ambao wanazipenda sana klabu zao watakuwa wanaenda wao uwanjani, alafu then sisi tutabaki nyumbani.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, huyu anayezungumza ni yule shabiki ambaye alifanyiwa vurugu pale uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC, na yuko pembeni yake ni Baba Rabiat ama Shetani wa Yanga. Sasa wameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na hali ambayo wanapitia kama mashabiki, lakini vile vile wakitoa ya moyoni kero yao kuhusiana na bughudha ambazo zinawakuta. Hebu tizama wasikilize namna ambavyo wameweza kuzungumza.
Bwana, kwa majina naitwa Kefa Chengula, shabiki namba 1 wa klabu ya Yanga na mwanachama hai. Tukiwa hapa ndani ya Mnyasa TV, tukiwa na rafiki yangu
Baba Rabiat.
Baba Rabiat, tuna kauli mbiu inayosema shabiki hapigwi, shabiki alindwe, ndo slogan yetu.
Yeah. Pigwi shabiki alindwe.
Mimi bwana Mnyasa TV kwa mara ya mwisho nilikuja hapa kuja kulielezea swala langu la kuhusu yule shabiki wa Simba aliyenishambulia. Nipende kutoa taarifa kwa Watanzania na mashabiki wa soka kwamba lile swala letu limefika mwisho. Limefika mwisho na Jumatatu kuna shabiki wa Simba yule aliyenishambulia amepata nafasi ya kutoka nje na juzi na jana nafikiri Jumatatu hiyo nafasi aliyoipata lile jambo letu kiukweli tumeshalimaliza na tumezungumza
Nje wapi? Maana wengine hawataelewa hapo.
kutoka nje kwa tafsiri ni kwamba yule shabiki wa Simba nilikuwa nimemweka ndani pale Chang'ombe kituo cha polisi, nilikuwa nimemweka ndani, amekaa siku mbili, lakini Jumatatu amepata dhamana, ametoka. Na baada ya kutoka kuna baadhi ya vitu ambavyo nilipotelewa amevikamilisha. Kwa hiyo binafsi tukawa tumelimaliza katika hali hiyo na tukapeana mikono kwa ishara ya amani, na kuna mashabiki wa Simba ambao walikuwepo hususan GB 64 Mandala, na kwa upande wa Yanga kuna Kizinga, kuna Uchebe, Shetani wa Yanga, tulikuwa wote pale kituo cha polisi cha Chang'ombe. Tumepata fursa ya kutaka ya kuzungumza na mashabiki wenzetu tukiwa na kauli hiyo ya kusema shabiki apigwi, shabiki alindwe. Kwa hiyo mimi binafsi imenipa faraja, na yule Saido ambaye alikuwa ni shabiki ambaye aliyenishambulia, yeye ametumia fursa hiyo hiyo kukemea kwa mashabiki wenzake au mashabiki wote wa hivi vilabu vyote viwili kwamba haya matukio hayafai, na yeye amenipa fursa, amesema hivi, kwenye mechi za Simba niende, yeye atakuwa mlinzi wangu. Tafsiri amesema hivi, mimi Kefa Chengula nikiumia na yeye basi aumie. Tafsiri ni kwamba atanilinda kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo amenihusia kwamba nihakikishe kwenye mechi zote za Simba niende, na mimi nataka nimthibitishie na nimhakikishie kwenye mechi zote za Yanga, bwana Saido, ukipata nafasi ya kuja hususan ya tarehe 8 mwezi wa 3, kwa sababu sisi automatically tutakuwa wenyeji, na kuhakikishia bwana Saido uje, nitakulinda kwa sababu tunaamini serikali imetupa nafasi na hiyo nafasi tutatumia vyema, tutashirikiana kwa sababu tunaamini Simba na Yanga ni vilabu vya Tanzania ambayo serikali imetupa nafasi ya kutaniana na tuna uhakika tutataniana kwa amani bila kudhuriana. Nipende kuchukua nafasi hii kwa mashabiki wengine ambao labda wanatamani au hawaamini kwamba hivyo vitendo vipo, ambao hawaamini, niwathibitishie hapa tulipofikia, labda vifanyike kwa watu wengine, lakini kama vitafanyika kwangu au kwa mtu mwingine, na nimemwambia hata vile vile shetani kwamba shabiki yoyote wa Yanga au wa Simba, kwa sababu kuzungumza tumepewa fursa, wewe ni mwandishi wa habari, kuhoji ni kazi yako, unahoji nini au unataka kufanya nini ni kazi yako na ni wajibu wako na ipo kisheria. Kwa hiyo shabiki yoyote atakayezuia mwandishi wa habari kufanya kazi yake, tafsiri yake leo ni kosa, unatakiwa kwenda kupelekwa kituo cha polisi, mahakamani na adhabu stahiki. Na shabiki yoyote atakayemdhuru shabiki mwenzake kwa sababu ya mpira wa Simba na Yanga, adhabu zipo stahiki, kwa sababu sisi tunaamini Simba na Yanga zipo, ilikuwepo, zipo na zitazidi kuwepo. Kwa hiyo tunavyoona mashabiki wenzetu ambao tunakaa wote nyumba moja, tunaishi pamoja, mpira kuisha tunapanda gari moja, tunafanya kazi sehemu moja, tunashambuliana, tunaumizana, tunauana kwa sababu gani? Ya mpira. Haya, mimi leo ingekuwa imetokea lile swala, labda imetokea nimedhulika, nimekufa au nimepata matatizo mengine, Haya, na Simba ipo imeshapata sare, ukienda mtaani bado utazomewa, utataniwa. Sasa mashabiki sisi Yanga tuna mashabiki takriban mashabiki 60,000. Sasa hao mashabiki takriban 60,000, kila shabiki ambao atakuwa anakufuata kukutania utakuwa unamzuru. Haitawezekana. Kwa hiyo mimi nataka nitumie fursa hii kwamba ndugu zangu, lile swala langu la shabiki wa Simba ambaye alinidhuru limeshaisha, tumepeana mikono na limeshaisha na ametoa ujumbe. Mimi nataka nikazie hapo hapo kwamba jamani, mashabiki wa Simba na Yanga, ndugu zangu, tujifunze. Mimi kwa bahati mbaya nimezaliwa kwenye utani, nimekulia kwenye utani na ninaishi kwenye utani na nipo kwenye klabu ambayo ni watani wa jadi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ndio maana mimi hutakuja kuniona hata siku moja narusha ngumi. MC Alger tumepata sare hapo. Ile sare hakuna mechi tangu nizaliwe ambayo imeniuma kama ile sare ya MC Alger. Na walikuwepo pale mashabiki wa Simba ambao walipiga interview, walizungumza, lakini kuna mashabiki wa Yanga ambao naweza kusema ni washamba. Umeona, ambao wanasema au mashabiki tumewapata kwenye kipindi cha corona, au mashabiki wa Yanga feki baadhi yao ambao wanawataki mashabiki wa timu pinzani. Mimi nataka niwaambie hao mashabiki wa Yanga ambao wanataka kufanya hivyo vitendo. Na hili mimi nataka nilielekeze zaidi kwenye mashabiki wa Yanga, kwa sababu mashabiki wa Yanga ndio wanajidai wao wanaumia na ile klabu kuliko Simba wanavyoumia na Simba yao. Wote wanaumia na hivi vilabu, lakini sisi kwetu haya matukio ya kupiga piga yameonekana ni matukio endelevu yanafanyika sana kwetu kuliko upande wa pili. Kwa hiyo mimi nakemea sana kwenye klabu yetu, kwa sababu imeonekana kwamba masteward wa klabu ya Yanga baadhi yao na mashabiki wa klabu ya Yanga baadhi yao wamekuwa wanajidai wanaumia sana na klabu ya Yanga kuliko Simba. Wote wanaumia, hata mimi mwenyewe naumia, lakini tujifunze namna ya kuhimili au kustahimili haya matukio. Kwa hiyo mimi nataka niwaase hususan hao mashabiki wa Yanga ambao wanajiona wao ndo klabu ya Yanga ndo klabu ya baba yao au ya mama yao. Mimi nataka niwaambie tusifike huko, tushangilie mpira. Umefungwa, vaa pandisha soksi, vaa jezi yako, nenda nyumbani. Huwezi kuzungumza au unataka kuzungumza, zungumza. Unataniwa, himili utani. Huwezi kuhimili utani, vaa, nenda nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema hivi, shabiki hapigwi, shabiki alindwe. Na mimi mashabiki wa Simba, njoeni kwenye mechi za Yanga, nitawaprotect, nitawalinda kwa nguvu zangu zote. Hakuna shabiki wa Yanga hata mmoja atakayewagusa. Na ikitokea shabiki wa Yanga hata mmoja amewagusa, basi kama yeye huyo shabiki ataumia, basi na mimi Kefa Chengula nitaumia. Au huyo shabiki wa Yanga ambaye ataenda kumvamia, basi ajue kabisa hiyo siku damu pale zitamwagika. Kwa nini tufike huko? Mimi nawaasa mashabiki wa Yanga tuachane na hizo ajenda, na mashabiki wa Simba waachane na hizo ajenda, na masteward wa timu zote mbili waachane na hizo ajenda, wafuate kilichowapeleka pale, lakini wasifuate kwenda kuwaumiza mashabiki, kwa sababu tunaamini mashabiki wameenda pale, sisi ndio tunayesababisha Engineer Hersi alipwe, sisi ndio tunayesababisha CEO alipwe, sisi ndio tunayesababisha Ally Kamwe alipwe, si ndivyo? Sasa kama tunapigwa, tunaumizwa na masteward wa timu zetu, umeelewa? Kama tunapigwa na masteward wa timu zetu, basi mimi nasema hivi, itafika hatua hao masteward na hao mashabiki wanaosema wenye mvuto ambao wanazipenda sana klabu zao watakuwa wanaenda wao uwanjani, alafu then sisi tutabaki nyumbani ili tuone na club na kadi za wanachama, kwa sababu mimi ni mwanachama, mimi ni mwanachama hai wa klabu ya Yanga, na mimi nasema hivi, kama itakuwa hivyo tunasema hivi hatutakubaliana na hiyo hali, kwa sababu tunasema hivi hatutakubali hata hizo kadi za wanachama, hatutakubali. Tufanyaje? Tuzilipie, kwa sababu itakuwa inaonekana kama mwanachama wa klabu napigwa, kama mwanachama wa klabu napigwa, ambaye nalipia kadi napigwa, tafsiri yake itakuwa hamna haja ya kulipia kadi. Kwa hiyo mimi binafsi nasema hivi, sitakubaliana na hilo swala, na ikitokea hivyo basi mimi binafsi nitakuwa mstari wa kwanza kwenda kuwa protect hao mashabiki na huyo steward au mashabiki hao feki ambao wanaenda kuwapiga mashabiki wenzao, mimi nitakuwa mstari wa kwanza kwenda kuwakingia kifua. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula katika engo hiyo nimeshamaliza. Shabiki apigwi, shabiki alindwe. Tupo na mzee mzima Shetani.
Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi, serikali yetu tukufu iliyotuletea amani kwenye nchi, nataka niwaulizeni washabiki wa Simba na Yanga, au nataka niulize serikali yetu tukufu. Nataka niulize serikali, je, sheria ya mshabiki kupigwa ni washabiki ndio inabidi wapige au serikali inabidi mshabiki akikosea yende mkamate? Siko umenielewa Mnyasa? Unajua sisi washabiki tunapigwa sana na washabiki wenzetu. Kuna washabiki tumewakuta pale Yanga, tumewakuta, sitaki kuwataja majina. Basi wewe ukiongea sijaona sio ka trendi, mimi wamenipiga sana, mimi nimepigwa sana Baba Rabiat, ila mimi sijawahi kwenda kushtaki. Kwa hiyo kuna sometime mimi nakuaga nakosa tamani ya kuingia uwanjani Unakutana na mtu anakuambia unaongea nini? Unaongea nini? Mtama, ngumi, lakini wote hawezi wakawa sawa. Lakini mimi kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu na ni mtulivu. Sasa nilikuwa nasema kwamba tunaiomba serikali yetu tukufu inayowekeza kwenye mipira ijue kwamba roho za Watanzania ziko kwenye mipira. Mimi ninavyokuwa maarufu mpaka nafikia hapo, ujue kuna watu wengi wananifuatilia. Siko umenielewa hapo? Kwa hiyo hili tusipolikemea huku ndani huku tunapigana, yani tunapigana vibaya sana huku kwenye mipira. Sasa nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anaotuletea amani Dar es Salaam, na mpaka leo tuna amani ya kutosha. Huku chini ya carpet huku chini ya carpet watu tunapigana tena timu kwa timu. Unakuta wana Yanga na wana Yanga. Kama hapa juzi mimi niliteleza, sitaki kusema niliteleza nini. Nilienda mechi ya Kagera, nilipigwa, nikapigwa. Je, nataka niulize serikali, wakunipiga nikikosea ni raia mumemwajiri, ni shabiki ambaye ana kibali ndo wakunipiga, au serikali nyinyi ndo wakunikamata mkanipiga? Naulizeni tena swali, serikali yangu tukufu. Mimi ni mshabiki wa Yanga mkubwa, nimetereza nikaongea kitu kibaya. Je, serikali naomba niulize swali, wakunikamata akanipiga ni mshabiki raia, ni mshabiki au hii serikali ndo wakunikamata mkanipa adhabu? Kwa kuwa tunapigwa jameni, serikali yetu tukufu, tunafanywa vitu vibaya huku, yani tunapigwa, tunafanywa kuna wale wa Kongo ambao tumekuta kule wanatutishia amani, tutakuua wewe, umekuja juzi juzi, mpaka sometimes tunaogopa kwenda uwanjani. Siko umenielewa hapo? Kwa hiyo nilikuwa ninaomba Saido Tibazokinza, ni shabiki anaojiita Saido, ilionekana anampiga Chifa, kampiga kamchania jezi kidogo, lakini kwa kuwa ni mambo ya mipira kesi imeisha. Lakini hili ni funzo kwa watu wengine, hiyo kesi imeisha, imeisha kabisa, kwa kuwa huyu jamaa amemsamehe kwa kuwa ni mwezi mtukufu. Ndio maana kesi imefanyeje, imeisha kwa kuwa ameheshimu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo sasa serikali yetu tukufu inayotuletea amani kwenye mipira, inayowekeza kwenye mipira, inaangalia viongozi, isipokuja huku chini ikafuatilia huku chini, huku kuna vitu huku, sisi kwa sisi tunapigana, sisi kwa sisi huku tunafanya vitu vibaya, tunapigwa makofi. Mtu mzima kama mimi miaka karibia 50 kasoro, mtoto mdogo kisa kaanza yeye ananipiga makofi, kisa anakuwa star kuliko yeye. Siko amenielewa? Au mimi sije mpirani? Mimi ninavyoniona hapa, mimi na nguvu nyingi, mimi ni kama Arnold, nikiamua kumpiga yule mtu ambaye amenipiga na mimi nikimpiga inakuwa kesi. Siko amenielewa? Mimi na nguvu. Mfano kama mtu alionifuata kwenye ile mechi juzi, sitaki kumtaja jina, akanitishia amani, nitakupiga, serikali itanifanya nini? Huyu jamaa siwezi kumjua. Hivi mimi ninavyoniona mimi jamaa yule nikimpiga sitakuwa kesi, lakini kwa kuwa mimi naiheshimu serikali, mimi nanyenyekea, sheria yetu inasema usimpige mtu, serikali yenyewe ndiye iadhibu. So mimi sio mwadhibuji. Serikali tukufu ndio inabidi imwadhibu mtu. Sasa watu ambao hawana akili, yeye anaona Yanga ni ya kwake, ukiongea kidogo kakufuata makofi. Kwa hiyo naiomba serikali yetu tukufu, na waombeni viongozi wetu wa serikali mnaotuletea amani kwenye nchi. Tangu tuzaliwa tujui vita jameni. Tangu tuzaliwa sisi tuna amani. Lakini serikali yetu tukufu, naombeni huku chini mkae kwenye vyombo vya habari serikali, mtoe honyo kwamba shabiki yoyote au wa Yanga mpige wa Yanga mwenzake, au wa Simba mpige wa Simba mwenzake, atobainika, sheria ifate mkondo. Wataogopa, tutakuwa tuna amani. Hatuna amani kwenye mipira jameni. Naombeni hii nani tufanyiwe hivyo. Naomba tafadhali. Na mimi mwenyewe hapa sina uhuru. Mechi za Yanga naenda kwa kujificha ficha. So sina nguvu. Mimi na nguvu ila naogopa kushambulia, mimi naogopa kesi. Kwa kuwa serikali ukimpiga mtu haikuachi. Jitu kama mimi hapa nimecheza karate, nikimjibu mtu serikali inaniweka mwaka. Mtu mwembamba hana hata nguvu anakaa na kupiga piga makofi. Mimi siku hiyo nilinyamaza. Nilipigwa makofi KMC, sitaki kusema ni nani. Alinipiga makofi na akanisukuma akanimwagia mchanga, lakini sijaenda kushtaki. Naomba serikali hivi vitu vikemee. Narudieni tena, kamanda wetu Jumanne Muliro, tunakuamini wa Tanzania, kwenye ligi kuna amani, kuna amani ya kutosha. Ila we kamanda wetu unaona vile vya juu juu, huku chini vya chini uvioni, watu huku chini tunapigana wao kwa wao. Sasa kamanda wetu nakuomba tafadhali liingilie hilo swala na ulikemee, na najua kiliona utalikemea na litaisha. Insha Allah. Mungu awabariki, Ramadhani njema, alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah, Idi njema.